Shalom. Huu ndo ufunuo ambao nilipewa jana na Roho Mtakatifu. Ananiambia hivi, mfalme katika kiti chake cha enzi akiwepo pale, watoto zake automatically wanakuwa ni warithi wake. Kwa hiyo watoto ni co-heirs with their father. Yaani watoto hawapambanie nafasi ya kuwa wafalme, hawana hulka, kwa sababu tayari wanajua watakuwa wafalme na tayari wamesimama na mfalme. Ila anayegombania nafasi ya ufalme ni yule ambaye ni mtoto wa kambo. Yaani kwenye familia ya mfalme, yule ambaye ni mtoto wa nje ya ufalme ndio ambaye atawaza kwamba nitanyimwa nafasi yangu, ngoja nipambanie nafasi yangu. Basi hiyo narrative ambayo nimekupa ndivyo narrative ilivyo ya mbinguni. Kuna siku moja nilisema mbinguni kwenda ni swala la citizenship, ni swala la uraia. Ndivyo hivyo hivyo alichoniambia Roho Mtakatifu jana, ananiambia kwamba kwenda mbinguni sio swala wewe kufanya vitu moja mbili tatu ili urithi upewe nani kwenda mbinguni. Hapana, Mungu anaambia mbinguni ni tunda au mbinguni ni urithi wa wale ambao baba yao yuko mbinguni. So the fact God the Father is the king, na wewe uliumbwa kuwa sehemu ya ufalme wake, you are co-heirs with Christ. Wewe na Yesu ni wafalme, nyinyi ni kitu kimoja. Kwa hiyo alipo Yesu ndipo ulipo wewe, kwa sababu uhai wako umeuishwa ndani ya Kristo. Wewe hupambanii nafasi ya kwenda mbinguni. Mbinguni ni fungu lako, kwa sababu mbinguni sio matokeo ya malipo. Mbinguni ni matokeo ya kuwa mtoto. Yaani ukiona wewe unaipambania mbinguni kwamba ukifanya mambo moja mbili tatu unaenda mbinguni, jua kwamba wewe ni mtoto wa kambo. Yaani kama familia ya Abrahamu, basi wewe ni Ishmaeli. Sawa, wewe sio Isaka. Kama wewe ni mtoto wa Isaka, basi wewe ni Esau, sio nani? Sio Yakobo. It's that simple. Usikubali kuwa Esau, usikubali kuwa Ishmaeli. Ukishakuwa umezaliwa ndani ya kingdom, those who are birthed of God automatically they're inheritors. Okay, nitakusomea mistari miwili. Mstari wa kwanza ni kutoka kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 12 mpaka 13. Biblia inasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahimilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sehemu nyingine ni kutoka Ufunuo 5 mstari wa 9 mpaka wa 10 ambapo malaika wanamzungumzia Yesu, wanasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, hao malaika, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. You are co-heirs with Christ. Yani, the thing is, even uhai wako sasa hivi you vibrate in the frequency of the spirit in heaven. Ukisha kuwa, yani sasa hivi niko duniani, automatically na vibrate kwenye frequency ya mbinguni kwa sababu I am here physically, but my spirit imehuishwa with Christ. So I am seated at the right hand of power with God. This is how it works. Kwa hiyo ukiona unapambania nafasi ya kwenda mbinguni, jua kwamba tayari umeshajitoa kwenye nani, kwenye nafasi. Be co-heirs with Christ. Mpokee Kristo Yesu ili uwe sehemu ya ufalme wake, unakuwa ni prince. Wewe nafasi yako, Mungu alikuumba kuwa prince, alikuumba kwa mfano wake uwe prince, hakukuumba kwa mfano wake uwe kinyago, uwe kama mbwa.